To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Doctor.
Yes.
Sasa hata mimi pale imefika. Tabaki sasa tumeenda hivyo.
Ndio hii. Hebu angalia kizaza, si ndio huyu?
Haya.
Njoo hapa mfidhuli.
Haya. Cameraman, umeanza kurekod?
Chinga wewe. Njoo hapa.
Umeanza kurekod?
Chinga wewe. Ndio huyu. Umeona huyu ndio kwa kwanza.
Haya.
Njoo hapa. Fidhuli wewe.
Haya.
Kaa chini, kaa chini hapa. Huyu ni nani umeweka hapa? Mweka chini, mweka chini alale hapa. Weka chini hapo. Weka chini hapo. Jangili wewe, mfidhuli wewe. Nilikuambia aji wewe. Nitashinda nilikwambia. Si unaona hiyo ushirikina unafanya? Sasa wewe, mimi nimepata ufumbuzi wako. Utaniambia. Wewe si ni wewe unaitwa Kevin? Si unaitwa Kevin? Huu ni nani umefunga hivi? Toa nyasi katika jina la Mwenyezi Mungu. Toa nyasi katika jina la Mwenyezi Mungu, toa nyasi. Uweze kuongea. Katika jina la Mwenyezi toa nyasi.
Doctor, hizi ni kiatu ya mtoto.
Si ndio?
Wewe huyu ulitoa wapi huyu?
Huyu.
Huyu ulimtoa wapi huyu?
Si tulikuwa tumetumwa
Ati mlikuwa mmetumwa?
na tumwendee.
Wewe na nani?
Kwani kuna shida?
Unajua nini eh? Bado uko na kiburi eh? Nitakuonesha, nitakuonesha. Si ni amejileta.
Mwenyewe amejileta.
Umeona venye amekuja amefunga mtoto?
Ah.
Hiyo ni kumaanisha mtoto alikuwa ende auliwe. Sala misa zingine nasikianga ni kama ni
So wewe kazi yako ni kukidnap kwa watoto wewe.
Si kukidnap. Sasa nimekidnap nini? Sasa kwani kuna shida na mtoto nilikuwa nimetuma nimwende?
Unajua mtoto imeandikishwa kwa missing.
Imeandikishwa wapi? Sikujua ka story kama hizo.
lipua ukweli katika jina la Yesu. Lipua ukweli. Lipua ukweli.
Ukweli itanicost.
Itakukosa nini?
Itacost uhai wangu.
Doctor, umeconfirm kama ni yeye?
Allah sala ale. Umesikia? Si nilikwambia maneno ya. Hebu mfungue.
Umeconfirm?
Fungua, fungua, fungua katoto tuone. Fungua, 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 fungua. Amina, amina, amina.
Usimulike hapo subscribe. Usimulike mtoto.
Angalia.
Usimulike mtoto.
Katika jina la Yesu baba amka, katika jina la Yesu baba amka. Walikuwa wamekuwekea uchawi lakini amka baba, wawezani na wewe, amka, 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 amka katika jina la Yesu. Sasa umenikumbuka mimi ni nani? Baraka. Pole baba, pole baba.
So hiyo ndio kazi unafanya?
Pole baba, pole baba.
Kazi gani?
Ya kuchukua watoto wenyewe.
Sasa mimi nilikuwa nilijua ni wa wenyewe.
Unajua mtoto ni yatima.
Mimi sijui.
Nimeombea.
Hata usikie aibu ukienda kuiba watoto wa watu wewe.
Aibu nini? Kwani mimi
Na kwanza mlimchukua saa ngapi?
Hao watu wamekutesa.
niko na maswali mingi bwana.
Wamekupiga.
Watu niko na maswali mingi wewe.
Wewe ni nini rada?
Haya.
Ni nini?
Katika jina la Yesu.
Ni nini oya?
Unadai aje?
Nini kwani
Goje, goje, goje baba.
Ha?
Wewe.
Wewe kwani unadai aje doctor?
unadai aje oya? Unadai
Wewe katika jina la Yesu kaa chini, kaa chini. Fidhuli wewe, fidhuli wewe. Funga macho, funga macho, funga mdomo.
Atata anataka kunipiga.
Unaona venye alikuwa akufanyie? Pole baba, pole baba. Uko salama eh? Wamekufanyia kitu mbaya?
Hapana.
Walikupiga?
Hapana.
Ni kukufunga tu walikufunga.
Ulikuwa ende wa kuuza, lakini usijali, nimeomba na Mungu akakubali. Si unaona tumekupata? Wacha amka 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 amka. Hii ni uchawi iko hapa eh? The mighty name of Jesus Christ, no weapon formed against us shall prosper. Amen. Pole pole, usishtuke usishtuke. Unajua kazi yangu ni ngumu. Pole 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 pole. Huyu sasa unataka nifanyie aje? Wacha katoto kakae hapo. Sitaki akaribie ushirikina.
Huyu tumalize huyu. Huyu tumalizie huyu.
Unajua naweza mfanyia kitu mpaka watu washangae. Nimemfunga macho na nimefunga mdomo.
Wewe kusamehewa dokta. Ama huyo hawa sio wenye tunasameheanga hawa. Hawa sio wenye wanasameheanga.
Mimi unajua ni mia hasira yenye niko nayo. Hebu angalia mtoto mwenye anachukua kusema tu kweli.
Maji. Dokta ungemwamsha tu pale sister yake yako.
Na tuambia. Mimi nimemfunga macho. Fanya hivi eh. Wacha nimfungue kidogo eh. Tuweze kujua ukweli. Sawa? Eh? Ni wewe utamhoji. Muulize maswali kwa sababu simepata moja.
Mimi ni mhoji. Aha.
Bado nitacommand mwingine akuje.
Mi dokta, mimi tunaweza pigana na huyu mjamaa juu mimi mimi sasa nimekasirika man.
Si nimeona hata karibu akupige, si nimeona karibu akupige, unaona venye ako na vurugu.
Huyu jamaa tunaweza pigana naye vibaya sana.
Lakini umesikia akisema akishapatiana siri hata yeye atauli.
Ati ataulia, nimesikia hiyo.
Umesikia? Haya, mimi sitakangi maisha ya mtu ipotee. Hata kama huu ni sasa niko na hasira na yeye aje. Si ati nataka akufe. Lakini nataka nimtese kidogo tu. Sawa sawa. Lakini sitaki kumuua. Sitaki kumuua. Mungu ndiye anapeananga uhai na Mungu ndiye anafaa kuchukua.
Kwa nini kama alikuwa anataka kwenda kuuza mtoto, tukoshwaje kama angeenda waue?
Sasa unajua nini?
Hata mwingine labda ameshamuua.
Mimi kama mnyimu mnataweza taka kumuua mimi sitakuwa hapo kwa sababu mimi kazi yangu ni kutoa ushirikina, kutoa uchawi. Simuona walikuwa wamechukua kijana kangu. Na sasa kuna kasichana bado kanakuja tu, goje uone. Si tumetoka kwa mlima na tumeomba. Si maombi imesikika. Goje uone, goje uone. Huyu wacha nimfungue, nitamfungua mdomo na macho. Wewe uweze kumhoji, ujue ukweli, sawa? Mfidhuli, mnafiki, mhasama, katika jina la Yesu. Fungua macho. Fungua macho. Katika jina la Yesu, fungua mdomo. Kaa chini. Usishtuke mahali uko, usishtuke mahali uko. Ni mimi nilikucommand ulete huyu mtoto mahali ulikuwa umemweka. Na hiyo uchawi yenye ulikuwa nayo iko kwa hii kitambaa na nimewekelea Biblia. Nguvu zako zimeshindwa na nguvu za mwenye amekutuma zimeshindwa. Hapa mimi niko na hasira kidogo, lakini nataka upatiane ujumbe. Director Irongo, muulize maswali tuweze kujua.
Ulisema kuna KK wawili.
Kuna mwingine, huyu ni Kevin. Kuna mwingine anaitwa Kiarie.
Wewe ni Kevin ni ukweli?
Mimi ni Kevin.
Unaitwa Kevin?
Umesikia?
Naitwa Kevin.
Umesikia? Umesikia?
Kwani nyinyi ni akina nani?
So wewe ni Kevin?
Pole baba.
Mimi ni Kevin.
Usishtuke, usishtuke. Hao watu unakumbuka walikuja wakatoka kwa nyumba?
Na Kevin ulitoa wapi huyu mtoto?
Sasa nyinyi kwani ni akina nani kwanza?
Walikuwa kuue.
Huyu
Pole pole.
Niulize tu.
mtoto ulimtoa wapi huyu?
Pole pole.
Wewe ndo tunafaa tukuulize maswali. Wewe unakuona na huyu mtoto.
Pole.
Huyu mtoto ameandikishwa komisi.
Sasa na nitajuaje kama vitu nitaongea hapa mtaniset? Nitajuaje?
Sisi hataki hapa kukuseta manini. Sisi tuko hapa kujua nani alikutuma ukujie huyu mtoto.
Nishatoa hiyo ushirikina yenye ulikuwa nayo.
Sasa mbona hata nyinyi hamtaki kuniambia nyinyi ndo akina nani? Sasa ni unajua sasa mnataka ni
Mimi kwa majina naitwa Dr. Baraka.
Dr. Baraka.
Kazi yangu ni kusaidia watu wenye wanapitia uhasama, ufidhuli, ushirikina. Hiyo ndio kazi yangu. Unanielewa? Na yote nafanyanga kwa niaba ya Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Unanielewa? Wewe si umejileta hapo ukikula nyasi? Si umejileta kama huyu ni director,
Na huyu
Mimi achana na mimi.
huyu ni wa kuchukua tu sinema.
lazima niulize na nijue kabla hata niongee chochote.
Unajua nitakufanyia kitu kingine hapo. Unataka kujikojolea mbele ya umati hapa.
It is my right to ask. Nimeuliza.
Ukweli, ukweli.
Nimeuliza.
Haya. Haya.
Maswali yakiwa kama nani?
Hapana, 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 hapana.
Nenda on the wrong.
Hata kama hapana, hapana, usiwasema na director usimuue.
Huyu jamaa
Hapana, director, hapana, hapana, director, director, director kidogo. Director kidogo, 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 kidogo tupate, kidogo tupate. Si hata wewe ukumbuki, hata wewe ulikuwa umefanyia hivi. Si mimi bado nilikusaidia. Kumbuka, kumbuka. Anajua. Wacha, wacha, wacha nipate. Hapana. Wacha, hapana, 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 hapana.
Poleni. Poleni, poleni.
Wacha, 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 wacha tupate ukweli tafadhali. Mimi sitakangi mtu akipigwa kwa sababu tukimpiga itakuwa ni jambo mbaya sana. The battle belongs to the Lord. Hivyo ndio Mungu anasemanga.
Huyu jamaa anafanya nyongo.
Ah, poleni.
Mtoto wako wapi?
Msininyonge.
Unafanya nini na mtoto?
Nitawaambia msininyonge.
Nani alikuwa amekutuma?
Msininyonge. Si ndio nilikuwa nataka niwaeleze.
Alikuwa ametumwa na OCPD watu.
Nani alikuwa amekutuma?
Sasa nitaeleza na hapa nikiamka tena mnaniangusha tena.
Ah, sitakuangusha, sitakuangusha tena.
Nitaeleza kama nimelala. Sasa ni huyu jamaa hapa ananinyonga hapa.
Kwa sababu si hata wewe ulikuwa umpige tu saa hii saa hii ama umesahau.
Ah, huyu jamaa naye kuna design alikuwa amekuja vibaya.
Ni wakati nimewekelea Biblia ndio ushirikina imetoka yako.
Sana mbona mnanifight mkiwa wawili na niko peke yangu?
Hakuna mtu hapa amekufight by the way.
Si huyu jamaa ameninyonga tu saa hii, huyu jamaa na akiniua mimi.
Si nimemshikilia wacha. Ni yeye ni hasira ako nayo.
Ama ni mnyonge tu mara moja.
Hapana, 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 tusimnyonge saa hii kwa sababu tunataka kujua Ukweli.
Ujue wewe hata tukitoka hapa tunaweza patana place ingine mazee, usini treat vibaya.
Sasa ni nani unatishia yeye unatishia maisha?
Si kumtishia, ni kumwambia tu kuna design anaweza nifanyia juu wewe uko hapa, tupatane kona mbaya wewe na ikuwe mbaya.
Yeah.
Unasikia nakutishia maisha?
Hizo ni vitisho. Mimi kwa tutajuana na wewe tutapatana. Napatania wapi?
Sikujui, si tutajuana. Hadi hapa nimelala wapi shua?
Hapana, usimnyonge, usimnyonge. Mimi nataka tu kaa chini.
Sasa hapa ni Hapa ni wapi mna?
Shika vitu za wenyewe usiharibu.
Tu hata nimewekewa hata tukiwa sijui.
Gaidi wewe.
Si hata nisipa. Kwani
Ushirikina. Naye amekuambia umke, kaa chini. Naye amekuambia mke.
Sasa
Naye amekuambia uamke. Utaamka ile wakati Mungu ataamua.
Si nyinyi mmesimama, nyinyi ni binadamu, kwani mimi si binadamu mnaniongelesha kama ni
Nyamaza.
Wewe nani alikuwa amekutuma?
eti nimelala?
Wewe ukitumwa, wewe ulikuwa binadamu ukitumwa.
Si nilikuwa.
Oh, wakati ukekea ushirikina.
Robot inaweza tu.
Ama huyu mtoto ulikuwa na haja gani na yeye?
Si ndo najaribu kuwaeleza sasa nikifika katikati mnaanza kunini kunisumbua hivi.
Si useme basi, sema, tumpatie fursa ongee. Sema mtoto ulikuwa wewe peleke wapi?
Sasa mwenye alinituma. Mwenye alitutuma alituambia tukisema atatuua, atatumia minisi zake.
Director kuja side ya jua. Kuja side ya jua director.
Sasa mtauliwa mkifumbua ukweli eh?
Eh, sasa si unaona? Si unajua uhai muhimu.
Salale.
Uhai muhimu.
Hmm?
Eh.
Wewe nikikwambia ulikuwa umewekewa ushirikina na ukaweza kutumwa kukuja kufanya njama yenye haifai. Unanielewa?
Na nakuelewa.
Mulitumwa kwangu mkachukua huyu kijana na msichana. Hawa ni mayatima, ni mimi huwa nalindanga hapo. Haya, ulilipwa pesa ngapi? Juu najua.
Bado hatujalipwa, si hawajafika sisi unaona sasa nimejipata kwa hii situation.
Ati bado hamjalipwa.
Hatujalipwa sasa watoto na hawajafika.
Oh, bado hawakuwa wamefikisha mtoto, si unaona walikuwa wamefungwa.
Mlikuwa wangapi?
Si mission hatujamaliza.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa na Mario mwingine wangu hadi.
Mlikuwa wangapi?
Huyo ni huyo mwingine anaitwa akona K. Si nikwambia ni KK.
Ah.
Kevin and Kiarie. Huyo mwingine anaitwa Kiarie. Ngoja utaona. Ngoja utaona. Kwanza pata ufumbuzi wote hapa eh. Akupatie ujumbe wote. Huyu ni ushirikina amewekwa na
Hajatuambia.
Lakini sasa na ni nini hapa mna record?
ni unajua nini? Na ni shida ya pesa tu eh. Anaahidiwa 30,000 ama 20,000 aende akachukue mtoto.
Tuna record tuonyeshe watu kama wewe wanafanya.
Kwani unadhani ni watu wangapi mnafanyia hivi? Siku hizi watoto wanashinda wakipotea Kenya mzima. Si ni hawa watu kama hawa, mtu anapewa 20,000 anachukua mtoto wa mtu.
Sasa
Mtoto anaenda anauzwa, anakuwa slave.
Ukiangalia mtoto anakaa 20,000.
Mwingine anaenda anakuwa anauzwa
mwanze tena kuniposti kwa mitandao, hiyo ni aibu gani? Na
Mtoto anakaa 20,000.
kidneys.
hebu jiweke kwa hiyo kiatu wewe.
Wewe ulikuwa unamkujia wa nini?
Unaposti Kenya mzima, Kenya mzima.
Wewe ulikuwa unamkujia wa nini?
Simi nilikuwa nimetuma. Sasa jamaa mwenye alikuwa amenituma sikujua kama si mtoto wake. Si ndo nawaambia hivyo. Nilikuwa nadhania tu ni vile unaweza tumwa endea nini na bosi wako, endea watoi wangu huko shule wamefunga, waendee na gari, enda uwalete. Si unaona?
Ukamwendea kama umemfunganisha hivi ulikuwa umemfunga. Hivyo ndio ulikuwa mambo ndio umlete.
Sasa kama sikuwa na gari.
Sasa kama una gari umfunge kama mzigo.
Unambeba ka
Kwani
So juu una gari unambeba kama mzigo.
Si alikuwa anapumua, kwani si hiyo ni nini light?
Doctor, unasikia? Huyu jamaa anakuambia anafaa na nyongo, doctor. Mimi naweza mnyonga, doctor.
Huyu nitamtesa.
Doctor, mimi naweza mnyonga.
Nitamtesa, lakini kabla nianze kumtesa nataka ukue umeshapata ujumbe wote wenye ulikuwa unataka kujua.
Achana, niache tu nimnyonge. Hajaniambia alikuwa ametumwa na nani. Mimi nataka kujua ndo akujua mtoto.
Mimi najua, mimi najua.
Jua pesa alikuwa ametumwa.
Mimi najua.
Acha tusikie kutoka kwa mdomo yake.
Haya, sema.
Nani alikuwa amekutuma kujia mtoto? Na mlipata aje information na mlipata aje location ya kwa doctor?
Mimi hata hizi mambo zote nafanya.
Kwanza mlijua juu anaishi wapi?
Kwani si hata huyu nimemjulia hapa, kwani mimi namjua? Si nimemuonea hapa, si ndio maana nimemuuliza.
Huyu mtoto mlimtoa wapi? Huyu mtoto mlimtoa wapi? Huyu mtoto mlimtoa wapi?
Eti tulimtoa wapi?
Huyu hako hata anajua, hata huyu mwingine si ati wanajua mali na We, katika jina la Yesu nyamaza.
Oh, unajua
Dokta, mimi nanyonga huyu.
Hapana, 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 hapana,
Dokta, mimi nanyonga huyu. Dokta, mimi nanyonga.
Ah, wewe.
Dokta, mimi nanyonga.
hapana, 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 hapana,
Dokta, mimi utanyonga mimi. Dokta, acha ninyonge. Dokta,
Ah, huyu jamaa bana.
hapana, hapana.
acha ninyonge mimi.
Hata wewe kumbuka, hata wewe kumbuka ulikuwa na hiyo fidhuli.
Mbona unakuwa rude hivyo?
Dokta, acha ninyonge mtu
Mbona unakuwa rude hivyo?
Kumbuka hata wewe ulikuwa na hiyo fidhuli.
mimi. Dokta, acha ninyonge mtu.
Unakuwa rude sana bro.
Hapana.
Wewe hebu ongea.
Dokta, acha ninyonge mtu mimi.
Hapana, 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 hapana.
Achukua maviatu zako za takataka wewe.
Mimi nataka hawa watu wawili na kuna mwingine nataka ni komanda kuje.
Hai.
Dokta, mimi unaweza nyonga.
Hapana, najua, najua, najua.
Na huyu jamaa anakuwa simuache, simwambie akamu.
Hakuna mtu ako na hakuna mtu ako na hasira kuniliko.
Simwambie akamu. Si ukamu.
Hakuna mtu ako na hasira kuniliko.
Si ukamu msee.
Si hawa watoto ni mimi nalea. Hakuna mtu ako na hasira kuniliko. Unaona hata natetemeka mikono.
Huyo anafanya nyonga huyo.
Unaona hata natetemeka mikono. Juu hakuna mtu ako na hasira kama mimi.
Ati juu ya huyu unashinda unaongea vitu mingi sana wewe.
Huyo anafanya nyonga huyo.
Naweza taka hata kummaliza saa hii, lakini tusifanye hivyo, tusifanye hivyo saa hii.
Ah, wewe hapana wewe.
Tafadhali, tusifanye hivyo saa hii. Hawa nitawatesa na wewe utaona.
Kwanza ulisema walipika ugali kwako. Walikuja
Bana hii kamera
Si ni hawa
hadi wakapika ugali.
nafunja hii.
walikuja walikapika
Hii kitu
Yaani hadi
ugali, si ndio?
nitafunja wewe.
hamna adabu wewe. Mnakuja hadi mnapika ugali.
Hii kitu na
Hadi mnakuja mnapika ugali wewe.
Hapana, usimweze.
Ah, oya.
Anapika hadi ugali kwa
Kwani
Kaa chini.
mada.
nini huyu jamaa ananionyesha wewe?
Kaa chini.
Kwani sina nguvu?
Anapika hadi ugali kwako.
Tulia, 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 tulia.
Walipika aje ugali kwako hao?
When you in command, sit down in the mighty name of Jesus Christ.
Unapika aje ugali kwa Baraka nyinyi?
Funga macho, funga macho.
Hata mna adabu.
Ungali ndo inakuongelesha wewe.
Funga mdomo.
Wanapika aje ugali alafu aende na mtoto.
Mshirikina, mfidhuli. Huyu ni mwizi wa kawaida. Wakati alipewa kazi unaona hiyo yenye hiyo show iko nayo, hiyo ndio iko na hiyo ushirikina, na hiyo nimeekelea Biblia ili ishe aweze kujijua kidogo, kwa sababu huu ni mwizi tu wa kawaida, ni mwizi tu. Sasa hata akitumwa kwangu, hata hakuwa anajua ni kwangu. Yeye ameambiwa tu endeni mchukue watoto, utapewa 20,000, 20,000. Unanielewa?
Sasa sister yake yako wapi doctor? Wewe bado hujatuambia pale sister yake yako.
Sister yake ni shakoma ndio mwingine. Anatoka mbali, anakuja mbio hapa sana. Ngojea, lazima leo tutawaibisha katika umati na katika jina la Mwenyezi Mungu. Lazima tutaibisha. Huyu ni wa kwanza, wacha alale hapo. Huyo mwingine gojea uone, gojea uone, gojea uone.
Huyu tungenyonga huyu doctor.
Hapana, kaa ni kuwanyonga. Tunahitaji kwenda kwanza tuone polisi na tuone Senior Dave na tuone watu wote na tujue, kwa sababu mi kazi yangu si ya kuua. Unanielewa? Kazi yangu ni ya kutatua mashida. Mimi siwezi ua mtu. Hata kumpiga ati kumpiga mangumi siwezi. Unanielewa?
Mimi nachukua watoto doctor. Mimi na imagine watoto.
Si nimeshapata moja. Si Mungu ameshanisaidia. Wache uone, wache uone. Hiyo guide nyingine inakuja saa hii. Ngoja uone. Pole. Tutapata dada yako mwingine. Usikuwa na tashwishi babae. Pole pole pole. Usikuwa na tashwishi, pole.
Isipokuwa ni doctor ni heshima yako. Isipokuwa tu ni heshima yako doctor, na mimi nakuheshimu. Mimi tungenyonga huyu.
Najua uko na hasira sana. Kwa sababu hata wewe unajua kwa ile wakati ulikuja kunitembelea, si unakumbuka ulikuwa unakaa na hawa watoto ukilala kwa floor?
Unasema hata ndio alipika kwako. Yeah. Ni kweli.
Najua uko na uchungu na najua uko na hasira. Sasa hebu imagine ile hasira mimi niko nayo. Niko na hasira sana. Ni venye nimeomba Mungu na Mungu ananiambia nisijilipishie kisasi. Yeye ni mwenyewe ndio atanilipishia. Unanielewa? Tafadhali, tafadhali ndugu yangu. Ambie Yesu akupatie calmness, yani. Tutaweza kutekeleza jambo lote. Tutaweza kutekeleza. Usikuwa na tashwishi. Tutatekeleza yote yote yote. Usiri wa kwanza zimempata. Walikuwa wameambiwa wasikae mahali pamoja. Huyu alikuwa ameenda aambiwa ati aende Githurai, Huyo mwingine alikuwa ameambiwa aende Ruiru. Sasa ngojea utaona. Wa Ruiru ataleta kama amefunga mtoto. Saa hii saa hii tu.
Atatoka all the way from Ruiru.
Ngojea utaona. Kwa sababu waliambiwa wakiwa wameshikana kuwapata ni rahisi. Lakini si tumeenda na wewe, si tumeomba?
Tumeomba.
Si umeona venye nimeomba? Si Mungu ameweza kunifutulia siri? Si nimepata huyu wa kwanza wa Githurai. Sasa ngojea wa Ruiru atakuja. Lazima nilipishie kisasi. Lazima nilipishe. Si nilikwambia sasa si wakati wa huzuni. Sasa niko na hasira. Ngojea uone, ngojea uone. Huo wacha alale hapo. Nitamfungua macho, nitamfungua mdomo wakati hiyo guide ingine itafika. Na itakuja kama imebeba mtoto tu. Hivyo hivyo tu. Hakuna Mungu kama wewe.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around.